Unapokuwa na marafiki wengi, jaribu kuangalia kati ya hao marafiki, ni rafiki yupi ambaye utamweleza jambo lako atalichukulia kama jambo la kwake, na ni rafiki yupi ambaye utamweleza jambo lako alafu akalipuuzia, yani hawezi kulibeba lile jambo kama la kwake. Sasa unapokuwa katika orodha ya marafiki wengi, una watu wengi, una wapendwa wengi, wapo ambao mtakaa tu mtazungumza mawili matatu kupoteza muda, lakini yupo rafiki ambaye unapokuwa na shida au changamoto, utakapoipeleka hiyo changamoto kwake, naye ataibeba kama ya kwake. Maana yake kama ni jambo la kuumiza, la kuumia, naye ataumia. Kama ni jambo la furaha, naye atafurahi pia. Huyo ni rafiki muhimu sana kwenye maisha yako. Naomba unisikilize vizuri wewe kijana. Huyo ni rafiki muhimu sana kwenye maisha yako. Yaani huyo naweza nikasema ni zaidi ya ndugu yako. Hatumuiti tena rafiki, tutasema ni zaidi ya ndugu yako, kwa sababu amelibeba lile jambo kana ya kwamba wewe ni ndugu yake. Lakini elewa, hapa tunazungumza ni rafiki, hatuzungumzi ndugu wa tumbo moja, hatuzungumzi ndugu wa ukoo, hatuzungumzi ndugu wa familia, tunazungumza rafiki. Unakuta mtu kabila la Kisukuma na huyu ni kabila sijui la watu wa Mbeya. Hapo sasa tunazungumza katika hali ya urafiki, hatuzungumzi katika hali ya undugu. Huyo ni rafiki muhimu sana, na siku zote huyo rafiki pambana kwa namna yeyote asiondoke kwenye maisha yako, kwa sababu Mungu amemleta kuja kukusaidia pale wewe unapokuwa umeshindwa. Yawezekana Mungu anamtumia huyo mtu kutatua changamoto zako, kutatua shida zako, kutatua mapungufu ambayo wewe unayo, anakuwa anakusaidia. Sasa hii kuwa na marafiki wengi imesababisha mvurugano mkubwa sana kwa vijana. Yaani leo tumekuwa na vijana ambao hawana mwelekeo wote wa maisha. Chanzo ni nini? Chanzo ni kuwa katika hali ya marafiki wengi, alafu hao marafiki hawajawachuja, tuseme hawajawagundua kuwa huyu ni rafiki sahihi, huyu sio rafiki sahihi. Miongoni mwa kitu ambacho kwa sasa shetani anakitumia, naomba unisikilize hapa. Moja ya kitu ambacho shetani kwa sasa anakitumia kwa uzuri, na katika hali hiyo kweli anapambana. Sasa hivi shetani anamtumia mtu yeyote kuja kuharibu maisha yako, kuja kuharibu kabisa msingi wa maisha yako. Kwa hiyo hata yule rafiki uliye naye ambaye wewe unamwamini, hujamchunguza, hujajua kwamba huyu ana malengo gani juu, ana malengo gani kwenye maisha yangu, kwa nini yupo kwenye maisha yangu, kwa nini ni rafiki yangu? Sasa huyu shetani huwa anamtumia sana kuharibu maisha yako. Kitu cha kwanza, kama analewa, na wewe pia atakushawishi tu, utaanza kulewa. Kama anavuta sigara, mwisho wa siku atakushawishi tu, nawe utaanza kuvuta. Na mfano kama sigara hata kufosi sana, yani atakuwa anaifanya kwa makusudi. Mmekaa sehemu moja kama hapa, unashangaa rafiki anavuta sigara, ule moshi yani kwanza amekaa mahali ambapo upepo unatoka, maana yake unapita hapo kwako. Kwa hiyo ule moshi wewe mwenyewe unaanza kukontrol akili zako, mwisho wa siku na wewe unatamani. Sasa unajiuliza kwenye sigara kuna utamu gani? Huo moshi una utamu gani? Si bora ukauweke kuni, washe moto, ule moshi ndo uvute. Kwa unajikuta yani akili zako zinakamatwa na shetani, unafanya vitu ambavyo havina mwelekeo. Chanzo ni nini?
Chanzo ni rafiki uliye naye, hujamchunguza, hujabaini, je, ni sahihi au sio sahihi? Hii imewapoteza vijana wengi sana, sio kwamba walikuwa jinsi ambavyo kwa leo wapo. Vijana wengi ndoto zao zimepotezwa na marafiki. Vijana wengi maono yao yamepotezwa na marafiki. Kwa unapokuwa na orodha ya marafiki wengi, hakikisha hao marafiki uwajue marafiki ambao watakusaidia, lakini pia uwafahamu marafiki ambao wao wapo nawe kwenye raha tu, lakini kwenye matatizo hawapo pamoja na wewe. Kwa hiyo kuwa makini sana unapokuwa ndani ya marafiki. Tukisoma maandiko kwenye kitabu kile cha Methali, kitabu kile cha Methali 18 na ule mstari wake wa 24, maandiko matakatifu yanasema, ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki aambatanaye na mtu kuliko ndugu. Nitaurudia, ajifanyaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki aambatanaye na mtu kuliko ndugu. Ukijifanyia marafiki wengi bila kuwachunguza hao marafiki, je, ni sahihi au sio sahihi? Elewa unajiangamiza wewe mwenyewe. Lakini ndani ya hao marafiki wengi, basi hebu angalia rafiki mmoja ambaye ataweza kubeba matatizo yako kama ya kwake, na huyo rafiki ni muhimu sana, mfanye kama ndugu yako, maana yupo pamoja na wewe. Kwa nini leo tunaona watu hawana mwelekeo? Madada tunawaona leo wamegeuka, hawana msimamo wote. Nini shida? Shida ni marafiki. Ukija kutazama hata kwenye upande wa ndoa, ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu gani? Kwa sababu ya marafiki. Rafiki yako anakushawishi wachane na mme wako wakati yeye hajaolewa. Sasa unajikuta unaanza kumwamini rafiki kuliko kumwamini Mungu aliyekupa hiyo ndoa. Kwa nini vijana wengi leo wanalizwa na mahusiano eh? Kwa nini vijana wengi leo wanakonda kupitia mahusiano? Shida nini? Rafiki uliye naye anakushawishi kwamba huyu hawezi kukuoa, huyu hawezi. Hiyo ndo changamoto, na hiyo ndo imewafanya vijana wengi leo wasikae katika mstari ulio imara, kwa sababu wanapopata marafiki wanashindwa kutambua kwamba huyu ni rafiki wa kweli au sio rafiki wa kweli. Ushauri wangu kwako ni kwamba hakikisha hao marafiki ulionao, tafuta rafiki mmoja ambaye mfanye kama ndugu yako, maana atakusaidia pale utakapokuwa wewe umeshindwa. Mungu akubariki sana. Langu jina naitwa Benjamin Mahega. Amen.